Kelele kwa Bwana. Hiyo sio kelele ya mtu aliyejaa roho. Nahitaji kusikia kelele za watu ambao wamejaa roho mahali hapa. Nahitaji kusikia kelele za watu ambao wamejaa roho mahali hapa, maana kelele ya mtu aliyejaa roho hiyo ina uwezo wa kuangusha ngome. Kelele ya mtu aliyejaa roho hiyo ina uwezo wa kuondoa mapepo. Kelele ya mtu aliyejaa roho hiyo ina uwezo wa kufukuza wachawi. Ziko kelele za walevi, ziko kelele za wanyang'anyi, ziko kelele za wavuta bangi, lakini kelele ya mtu aliyejaa roho hiyo inaweza kupindua Shinyanga, hiyo ina uwezo wa kubadilisha Shinyanga, hiyo ina uwezo wa kuondoa Shinyanga ikairudisha mali inatakiwa. Sikia nikwambie, mtoto wa Bwana, mtumishi wa Mungu amezungumza habari za Hezekia ya kwamba aliingia katika taifa la Israeli akakuta kuna mifupa mikavu. Maanake watu wale walikuwa watamaniki tena, watu wale walikuwa hawana maana tena. Yaani ukiingia kwenye taifa lile hakuna mtu anaonekana ni mwema, hakuna mtu anaonekana amejaa baraka, maanake kila unachokiangalia ni kavu. Leo Bwana amesema katika siku tatu toa unabii katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi biashara imekaje, haijalishi biashara inaonekanaje, haijalishi watu wanaona mifupa mikavu, kwa neno lako mama, mifupa itaishi tena. Kwa neno lako baba, biashara zitainuka tena. Kwa neno lako dada, utafunga ndoa katika jina la Yesu aliye hai. Hautaishia kuzalia nyumbani, hautaishia kuwa na watoto wenye baba saba. Hapana. Jioni ya leo unatakiwa utoe unabii. Ukitoa unabii, mambo yanaenda. Mtumishi na Kenya ametufundisha kwa habari ya imani. Renatus ametuambia tunapotoka mahali hapa, kama ni mume anasumbua, toa unabii katika jina la Yesu aliye hai. Ingia chwa ya. Wacha nikufundishe. Unajua ni nini apostle? Mtu yoyote mwenye imani anaonekana kama kichaa. Mtu yoyote mwenye imani anaonekana kama zimeruka, na ndio maana imani ni kichaa. Wakati mifupa inaonekana, Bwana anasema toa unabii. Ayayaya. Wakati wengine wanasema hapo hapana chakula, Bwana anasema hapo pana chakula katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi Shinyanga inaonekanaje, haijalishi Shinyanga inasimamaje, leo kwa imani itatoa mema katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi biashara yako mama, haijalishi biashara yako baba, imekuwa kama mifupa mikavu, watu wakiangalia unaenda kana kwamba unarudi, hata muondoko ulionao hauonekani. Yamkini wako dada hapa wamefungwa, wajaolewa, kila wanapochumbiwa uchumba unavunjika, hawajui ni nini kimesababisha. Leo Bwana amenituma kwako, anasema toa unabii katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi unaonekanaje, haijalishi unaonekana una malienge, haijalishi unaonekana una matege, rudi kwenye chumba cha ndani, mwambie Baba, hii ni mifupa mikavu, inaweza ikaishi tena. Hii ni mifupa mikavu, inaweza ikainuka tena. Hii ni mifupa mikavu, inaweza ikaonekana ikiishi katika jina la Yesu aliye hai. Maana ukiingia kwenye chumba chako cha ndani unasema mimi sio mkia, mimi ni kichwa katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wengine wanakuambia wewe ni maskini, unasema mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Umaskini bye bye. Ayayayayayaya. Sijui kama kuna watu wanaelewa hapa, sijui kama kuna watu wanaelewa hapa. Iko baraka ya Bwana imeteremka kwenye mji wa Shinyanga. Manake siku ya leo haupaswi kulia tena, haupaswi kulalamika tena, haupaswi kuomboleza tena. Ni saa ya kuinuka na kutoa unabii. Wakati wanasema ya kwamba watoto wako hawatafaulu, watoto wako hawatainuka, watoto wako hawatasoma, wewe unainuka unasema imeandikwa katika neno la Bwana ya kwamba watoto wangu watapewa akili katika mambo yote. Ayayayayayaya, watapewa akili katika mambo yote. Wakati wanakuambia hiyo kazi unayofanya haitaleta matunda, hiyo kazi unayofanya haitaleta baraka, unawaambia imeandikwa, Bwana amesema ataibariki hiyo Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wanakuambia ya kwamba waganga wanakuloga, wachawi wanakuloga, yamkini jirani yako unayefanya naye biashara anatumainia waganga, anatumainia wachawi. Oh, ukimwona ametokea mwambie imeandikwa, hapana uganga wala uchawi juu ya litani, katika jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa apige kelele aseme ina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa hapo. Sema amina kubwa. Mwambie jirani yako inawezekana. Haijalishi mambo yamekuwaje, haijalishi mambo yamekaaje, lakini kwa Bwana yote yanawezekana. Lakini kwa Bwana yote yanawezekana. Manake mahali popote walipo watoto wa Bwana inawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Nini nataka nikwambie? Wakati Bwana anamwambia kwamba Hezekia toa unabii, alijua ya kwamba ndani mwake iko roho ya uungu ndani mwake. Biblia inasema hivi katika Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Bwana. Hao ndio waliaminio jina lake. Wacha nikwambie jambo moja, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa sungura ni sungura, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa sisimizi ni sisimizi. Watoto wa Bwana wanafanana na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Watoto wa Bwana wanafanana na Bwana. Watoto wa Bwana wanaongea kama Bwana. Watoto wa Bwana wanatabiri kama watoto wa Bwana. Na ndio maana alimwambia Hezekia, ikiwa we ni mwana wa Mungu, manake una uwezo wa kuumba, hata kama ni mifupa mikavu, una uwezo wa kutoa unabii na mambo yakaenda. Jioni ya leo tunasimama kama watoto wa Bwana. Ikiwa Bwana aliumba mbingu na nchi kwa maneno ya kinywa chake, hata we jioni ya leo unaweza ukaumba na mambo yakatokea katika jina la Yesu aliye hai. Waliposema haiwezekani, unasema inawezekana. Waliposema haiwezekani, unasema inawezekana. Ninaona kuna watu hapa walikuwa wamekwama, waliwekwa kwenye mashimo, hakuna namna walijua watatoka. Chemichemi iliyokuwepo ndani mwao ilikuwa imeondoka. Nami natamka kama nabii wa Bwana na kuhani wa Bwana, hiyo chemichemi ya Bwana ije juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Mahali ulipokuwa unaona hauwezi kuvuka, pawa ya Bwana ije juu yako. Piga kelele, sema